Kwa haraka sana baadhi ya vifungo 15 ambazo huwa tunajiletea wenyewe kwa kujua na pasipo kujua, na hizo vifungo vikafunga maisha yetu na vikatuzuia kufanikiwa kwa maisha ya baadaye. Ndio mara mingi unaweza ukaona watu leo, mtu afanikiwi kwa ndoa, ukikuja kuangalia kuna vifungo utakuja kugundua, unapata alijihusisha kujifunga mwenyewe, na nitakuonyesha baadhi hizi mifano na vile mtu huwa anafunguliwa. Na kuna wakati mwingine unaona mtu afanikiwi kwa ndoa, mtu afanikiwi kwa biashara, mtu afanikiwi kwa kazi, mtu afanikiwi kazini, licha ya kuwa watu ni watu wenye bidii na ni watu wenye kujituma sana na juhudi, lakini juhudi zao unapata end of the day they are laboring but they are not seeing the fruit of their labor. So tuangalie kwa haraka baadhi ya hizi vifungo 15 ambazo mtu anaweza akajifunga mwenyewe. Kifungo cha kwanza, wakati unaona kunakuwa na ile maagano, mtu anajikata na anajiahidi ya kwamba hatawahi fanya jambo fulani. Pengine mtu amekuwa akisumbuliwa na jambo fulani ama na mtu fulani, anajiambia leo nitaingia kwa maagano na mimi mwenyewe. Anachukua wembe au kisu, anajikata na hiyo damu yake inamwagika, na anaanza kutamka maneno, anasema kuanzia leo nimejitoa, nimeachana na huyo mtu, hatutawahi rudiana na huyo mtu, pengine kuanzia leo sitakuwa nafanya jambo fulani ama jambo fulani. Hiyo blood covenant ambayo umemwaga huwa inaenda chini kwenye ardhi, na mapepo kutoka kuzimu huwa yanavutiwa na damu. Ujue mapepo yanakula, chakula ya mapepo ni damu. Ndio unaona mahali popote kuna mganga, mchawi, mrogi, lazima uhusishe damu. Kwa nini? Maana damu huwa ina invoke na kuamsha mapepo kutoka kuzimu. Kwa hivyo Mungu wetu huwa apokei sadaka ya mwanadamu. Kwa hivyo wakati wote unaona unasukumwa kufanya maagano kama hayo, ujue kuna blood covenant yako inatafutwa. Enda ikawa kwa familia yenu ama ukoo kulikuwa na mtu aliyekuwa anapaswa kuwa kusimama kwa uchawi au kusimama kwa ofisi ya kuwa mchawi katika ukoo maboma fulani, na kuka onekana huyo mtu alikufa. Kwa hivyo kunatafutwa na mtu ambaye anaweza akasimama kutoa kafara kwa niaba ya mtu. Enda ikawa jina yako au enda ikawa pengine ni wewe ulichaguliwa katika ulimwengu wa kiroho bila kujua uwe representative wa altar za mababu. Kwa hivyo unapata unajitoa kafara ama unagonga mtu anatoka damu. Vitu kama hivyo ni vitu ambavyo huwa vinazuia mafanikio ya mtu baadaye kwa maisha, maana hiyo blood covenant mapepo itakuja kutumia kufunga maisha yako baadaye. Tuangalie kitu ya pili. Kuna unaweza pata wapenzi wanajikata mikono yao ama popote, alafu wanaunganisha damu zao na wanatamka maneno ya kujifunga, wanasema kwa mfano hatutawahi achana, ama pengine hakuna kitu ambaye kitawahi tutenganisha, na baadaye wakakuja wakaachana. Utapata huyo mtu akaenda akaoleka nchi nyingine ama sehemu nyingine na mtu mwingine, kama ni mwanaume akaoa au akawa na mke mwingine. Kwa hivyo unakuja kupata kitu ambaye inakuja kuanza kusumbua maisha yake ya ndoa, ya mafanikio na kazi ya mikono yao, ni ile blood covenant ambayo waliweka. Na hizo ni vitu ambazo nitaweka namba yangu hapo chini kwenye description. Ukiona baadhi ya vitu kama hizi umepitia kwa maisha ama umewahi jihusisha, tuombe pamoja, ni kuongoze vile utafunguliwa na upokee uhuru wa maisha yako. Na ndio unaona watu kama hao ndoa huwa zinawasumbua, sababu nafsi yao ilishashikanishwa kupitia damu yao mahali pengine. Kwa hivyo unapata mtu ako kwa ndoa mahali hakuna covenant, ama alijiwekea covenant na mtu mwingine. Sasa unapata kukaa kwa ndoa na mtu mwingine inakuwa ngumu mpaka ile soul tie ivunjwe, na saa ingine inahusisha maombi ya kufunga na kuomba, na wakati mwingine dhabihu. Nitakuongoza kwa jambo kama hiyo. Tuangalie point ya tatu kwa haraka. Wakati unaona mtu anahusika kumwaga damu ya mtu, kwa mfano kuua mtu, watu wakazozana wakaua mtu, ama ukasikia kukakuwa na conflict kwa familia, mtu akaua mtu au mwenzake au mtu akakata mwenzake, ndugu, dada au mtu wa kifamilia au hata mtu wa mbali, bora damu ya mtu kaimwaga. Na mara mingi hapa unaweza ukaona tukiextend mafundisho, unaweza ukapata pia kuna kumwaga damu ama kuua mtu kwa njia ambayo watu wanapuuza sana kupitia abortion. Utapata msichana ako radhi kutoa hiyo mimba, naye mwanaume anachukua pesa anampatia waende watoe hiyo mimba. Sasa hiyo ni kujihusisha, wameungana kwa kuua hiyo nafsi ama hiyo kiumbe ambaye ni mtu ambaye anapaswa kuwa hai. Na Mungu ndio huwa anaanza kupigana na watu kama hawa ambao wanamwaga damu ya watu wengine. Maana kumwaga damu ya mtu ni kumaanisha umesimama kwa nafasi ya Mungu ya kuchukua uhai wa huyo mtu, maana kwa damu ya mtu ndio kuko na uhai. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndio huwa anaanza kupigana na wewe na sheria zake, maana amekataa mtu kumwaga damu ya mtu. Na wakati unafanya hivyo, hiyo damu ambayo imemwagika huwa inalia, inateta, inaanza kudai, inataka kulipisha kisasi. Na ndio utaona vile Kaini alimuua Habili, maandiko yanasema ya kwamba Kaini alilaaniwa na Mungu, na unaona akakuwa A wandering creature on earth. Aweze akakaa mahali akatulia, aweze akakaa mahali akafanikiwa, aweze akakaa mahali akawa na amani, kwa sababu anafanywa kuwa mtu ambaye ni wa kuzunguka sehemu yote. Na ndio tunaona watu kama kwa maisha huwa hawatulii kwa ndoa, huwa hawatulii kwa kazi, hawezi wakakaa mahali pamoja na wakafanikiwa, wanasumbuliwa. Na utapata kwa maisha yao, kwa kizazi yao, unapata wamefungulisha mlango ya mtu kumwaga damu ya mwingine, na mara mingi huwa wanaishia gerezani, maana watafungwa, maana watu kama huo unapatikana wanakuwa na cases za uhalifu. Kwa hivyo ukiona vitu kama hivyo, nitaweka namba hapo tufanye maombi na nikuongoze vile utafunguliwa. Tuangalie jambo lingine la tano kwa haraka. Wakati unaona mtu anaishi kwa maisha ya usharati, ya uzinzi na usharati, wengine wanafanya masturbation, ile kujichua, wengine wanalala na watu tofauti tofauti na kujipeana kwa maisha ya anasa, huwa inafunga kazi ya mikono ya mtu na mafanikio ya mtu. Maana kwa hiyo harakati utapatana unalala na watu tofauti, ama mtu analala na watu tofauti, na unapata kunakuwa na covenant, maana sex ni spiritual, na unapata maandiko yanasema wawili watakutana wawe mwili mmoja, ni kupitia sex conduct watu wanakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo ukilala na watu 10 umejiunganisha na watu 10, na pengine watu 10 walikuwa wamelala na watu wengine 10 10 ama 20, unapata hizo nafsi zote ama hizo madhabahu zote ziko ndani ya mtu. Ulipoenda tu kulala na yeye hivyo, kitu ambaye inakuja kwa maisha yako, unajiunganisha na vifungo vya watu. Pengine kuna mtu alilala na wao, mtu ambaye kwao wanakufa mapema, kwao ni maskini, kwao watu wafikishi miaka 40 ama miaka 50, kuko na premature death, ama wengine kwao huwa wanaishi wakiwa na chronic diseases. Unapata umekaribisha hizo maroho zote kwa maisha yako. Ndio unaona ukiwa unalala ama unakuwa mzinzi na multiple partners, mtu huwa hafanikiwi maishani. Kuna wale watakudrain, wale wanatumia nguvu za giza watafanikiwa, lakini kwako utapata unabakia mahali pamoja. Tuangalie point ya sita kwa haraka. Wakati unaona mtu anajiingiza kwa cult kama Freemason, witchcraft, gayism, lesbianism, huwa inazuia mtu kufanikiwa. Watu wa mwili watakao wanafanikiwa, but ni mafanikio ya muda mchache, na watu hufa mapema sababu ya magonjwa ya zinaa, magonjwa mengine kama HIV na magonjwa mengine tofauti, na watu huwa wanakuwa watumwa wa madawa tofauti vya ulevi, kwa sababu watu wanakuwa na mawazo mengi na kusongwa na mawazo mengi, wanaishia kutumikia madawa na bado yanawaua. So unapata watu wanakuwa na ile tunaita premature death, na mtu huwa hafanikiwi maishani wakati mtu anaishi kwa vikundi ama jiingiza kwa vikundi kama hivyo. Tuangalie kitu kingine kwa haraka ambaye ni ya sita. Wakati mtu unajilaani na kujinenea mabaya, huwa inasababisha unajifunga mwenyewe na kufanikiwa maishani inakuwa ngumu. Tuangalie kitu kingine. Sasa dawa hapo ni uanze kujiunlock, kujifungua kwa maneno uliyojinenea. Tuangalie kitu kingine kwa haraka, ni ile tunasema mtu kujifunga na vitendo au na maneno. Na mfano mwingine nimepeana hapa, utaona kuna watu ni wapenzi, wanaenda baharini, wanachukua kufuli, wanaandika majina yao na wanafunga na kamba nyekundu, wanatupa baharini, wanasema hatutawahi achana. Hiyo ni mtu mwenyewe amejifunga kwa maneno ya kinywa chake, na unapata kwa hiyo kitendo ametenda, ameshajifunga. Kwa hivyo kufanikiwa kwa ndoa ingine wakati wataachana, ama pengine kufanikiwa maishani inakuwa ngumu, maana walipofanya hivyo shetani na mapepo za baharini walichukua hiyo na kuweka covenant, na mara mingi mapepo ndio inasukuma watu kufanya vitu kama hiyo, ili wawe na legal right ya kufunga maisha ya watu kufanikiwa katika maisha ya ndoa na kunawiri maishani. Jambo la nane tuangalie haraka. Kitu kingine ni ile tunaita wakati unajihusisha kuvunja ndoa ya mtu. Wewe ni mwanaume unaenda unalala na mwanamke ameoleka, ama mwanamke ameoleka, unaenda unalala na mwanamke na mwanaume mwingine kule nje, huwa mnavunja ndoa zenyu wenyewe. Na katika ulimwengu wa roho, mtu yoyote ama kitu yoyote unacholala nacho ndio mke wako. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho utapata mtu yoyote ambaye ndoa yake inavunjika, uanze kuangalia kama kuna mahali umewahi husika kuvunja ndoa ya mtu mwingine. Ni vitu ambayo unaangalia when you are doing your meditation and when you are doing soul searching, na unauliza Roho Mtakatifu akuongoze. Tuangalie wakati unapotumia damu ya wanyama kufanya maagano, covenants, mtu mwenyewe unajifunga kwa kuchinja na kutamka maneno fulani na kufanya vitu kama hivyo vya witchcraft. Kitu kingine ya 10 ni wakati unavunja ubikira wa mtu. Kijana unamwahidi utamuoa, naye msichana anakubali, anajua ataoleka, na mnaweka maneno yenu na maagano, mtaoana, alafu dakika ya mwisho mnaachana. Hiyo damu inakuwa shahidi mwepesi. Ukisoma kitabu ya Malaki ya mwisho utaona Mungu anasema Mungu alikuwa shahidi mwepesi juu ya mke wa ujana wako. Mara mingi unakuwa mwangalifu, inaweza funga ndoa yako next, unakuwa ngumu kupata ndoa nyingine. Tuangalie kwa haraka jambo la 11, kuabudu mapepo, kuabudu wakati mtu anakuwa mwabudu sanamu, miungu na kutumikia mapepo kama hizo huwa zinafunga mafanikio ya mtu maishani. Jambo lingine ni kuchanjwa Kujipeleka kwa uganga mwenyewe. Jambo lingine ni kupiga mzazi ama wale.